Aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba na mkosoaji wa serikali ya Tanzania Humphrey Polepole amevamiwa na kuchukuliwa na watu wasiojulikana, familia yake imethibitisha hilo. Kulingana na taarifa iliyochapishwa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC, likimnukuu ndugu wa Polepole, imeeleza kuwa tukio hilo la kuvamiwa na kutekwa kwa ndugu yao limetokea usiku wa kuamkia leo Jumatatu Oktoba 6 nyumbani kwake jijini Dar es Salaam. Picha za video zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania zikionyesha milango imevunjwa na michirizi ya damu katika sakafu katika nyumba inayoripotiwa kuwa alikuwa akiishi Polepole. Familia kupitia Godfrey Polepole ambaye ni mdogo wake Humphrey Polepole ameliambia BBC kwamba taarifa hizo ni za kweli na tayari wameripoti katika kituo cha polisi Mbweni. Taarifa hizi ni za kweli. Tumefika nyumbani alikokuwa anakaa, tumekuta mlango umevunjwa, nyaya za umeme zimekatwa, damu nyingi sana zimemwagika. Tumekuja kutoa taarifa kituo cha polisi Mbweni, alisema Godfrey. BBC limezungumza na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, amesema jeshi linafuatilia taarifa hizo. Mara kadhaa amekuwa akisema yupo wapi? Kama umekuwa ukimfuatilia, amekuwa akisema yupo nje ya nchi. Sasa inawezaje kufanyiwa hicho unachokisema nyumbani kwake? Kuna vitu vingine lazima tufikiri wote kwa pamoja, wewe na mimi. Tuulizane. Kwa kifupi sana, taarifa hiyo kama unavyoifuatilia wewe na mimi naifuatilia kutaka kujua ni nini kinaendelea. Jeshi la polisi pia kupitia msemaji wake lilieleza kuwa limeona taarifa hizo mtandaoni na linaendelea kuzifuatilia na kusema kuwa wao bado wanamsubiri Polepole kuitikia wito wa kwenda kutoa maelezo juu ya tuhuma mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa kupitia mitandao ya kijamii toka alipojiuzuru. Humphrey Polepole alijiuzuru nafasi ya ubalozi na kuvuliwa rasmi hadhi ya ubalozi kufuatia kutenguliwa kwa uteuzi wake na Rais Samia Suluhu Hassan. Uamuzi wake ulifuatia kile alichoeleza kutoridhishwa na mwenendo wa mambo mbalimbali nchini Tanzania, akidai hawezi kuwa sehemu ya serikali isiyojali misingi ya haki, sheria, katiba ya nchi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.